Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach, na leo tunaenda kuangalia namna nne za kumfanya mtu akuhitaji tena. Inawezekana umepoteza mvuto kwa baadhi ya watu, ni ex wako, ni wazazi wako, ni ndugu zako, au ni watu wa karibu, marafiki, ndugu na jamaa. Sasa unahitaji urudishe ule uhitaji wao kwako. Sasa inawezekana unachanganyikiwa useme, hivi hawa nimewakosea nini? Nilifanya nini mpaka watu fulani wanichukie? Ni nini unifanye sasa niweze kuwarudisha kwenye maisha yangu? Sasa leo tumekuja na mbinu kuu nne ambazo ukizitumia ninakupa uhakika utawarudisha wale watu wa muhimu kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ni kuepuka makosa haya ya kawaida ya kila siku. Mfano, kupiga simu au kutuma SMS kwa ex wako kila wakati. Ni ex wako umeachana, au ni mtu fulani mmechukizana, au mmesalitiana, au mmekasirishana, au mmegombana. Sasa ukiwa ni mtu wa kumpigia simu kila wakati, hii itatengeneza mazingira ya azidi kuwa mbali, kwa sababu ataona ni msumbufu na unamnyima furaha. Lakini pia hapo hapo ni kutumia huruma au kuomba au kupiga au jaziba kwa ajili ya kumshawishi ex wako au mtu yeyote mliokosana ila kurudi. Hii uisitishe haraka sana. Usiwe ni mtu wa kutia huruma na kuombaomba sana na kuonesha jaziba kwa mtu ambaye mmekasirishana, kwa sababu hii itaonesha kwamba wewe bado unaumia na kile au na lile tukio lilotokea. Sasa ukiwa ni mtu wa hivyo, utamfanya yule anaye basi akukimbie, kwa sababu atataka uteseke zaidi ili ukome kwa kile kitu ulichomfanyia. Lakini hapo hapo lazima ni kila muda kusema ndio mzee. Usikubaliane kila jambo. Ni ex wako au ni rafiki yako au ni mtu yeyote wa karibu. Inapotokea kwamba mmekosana, mmekuwa tofauti, sasa kwa sababu anatumia hiyo kama fimbo ya kukuendesha, kwa sababu ulimkosea, basi kila anachokuambia ndio, kila anachokuambia ndio, eti kwa sababu tu mna ugomvi ili usionekane mbaya. Hapo utatengeneza mazingira akutumie, apoteze muda wako, nguvu zako, fedha zako, lakini at the end of the day atakuona ni mtu wa kawaida, ni mtu wa kudharaulika na atakudharau kuliko kawaida. Lakini kitu kile pia hapo hapo lazima kuonesha, usiwe ni mtu wa kupagawa au kuonesha jazba kwa ex wako au mtu yeyote ambaye mmechukizana. Unapokuwa ni mtu ambaye amepagawa, ana jazba, hii inaonesha kwamba wewe sasa huwezi ukacontrol zile feeling, huna standard kwenye maisha, huna uwezo wa kutawala mawazo yako, huna uwezo wa kutawala hisia zako. Basi ni ngumu au ni rahisi sana kuchukua maamuzi ambayo sio mazuri, ni rahisi sana kukimbiwa zaidi. Lakini hapo hapo lazima usifanye kumshawishi kwa mizawadi au kumtaka kimapenzi au kumvuta kimahusiano yule mtu ambaye mmeachana au amekuwa mbali na wewe. Hii itatengeneza mazingira kwamba wewe ni dhaifu kifikra, dhaifu kihisia, ni dhaifu kimaamuzi. Usikubali. Hii itafanya kwamba uchukiwe. Mfano, umemnunulia ex wako zawadi, mfano umempigia simu, mfano unamsifia kila wakati, mfano unamweka karibu na unamfanya wa muhimu sana wakati mlichukizana, wakati mlisaidiana, wakati mlipotezana. Sasa hii itatengeneza mazingira mabaya zaidi. Lakini jambo lingine, inawezekana ulimpigia kelele, lakini pia ulimhimiza kila wakati, oh, hey. Sasa ukiwa ni wa hivyo, ina maana wenda ndo chanzo cha kukukimbia na kukuweka mbali na kukuchukia. Lakini pia kujaribu kujadiliana naye, kutatua tatizo. Ni mtu ambaye mmekoseana. Sasa wewe usitumike kutafuta namna ya kuanza ku reach the agreement na huyo mtu. Ni ex wako, ni mtu yeyote wa karibu, ni ndugu yako. Usitumike wewe kama daraja la kukaribisha na mazungumzo naye. Mweke mbali, tafuta mtu ambaye ataweza kukusaidiana. Lakini hatua ya pili au kitu cha pili cha kuzingatia ili umfanye mtu ambaye akuhitaji tena yule ambaye mlikuwa mmepotezana ni no contact rule au kusitisha mawasiliano. Kwanza, hakuna kuwasiliana na ex wako au mtu yeyote ambaye mlichukizana. Hakuna kunywa wote, kama mnapenda kulewa, kuvuta bangi, kuvuta sigara, au kufanya chochote cha starehe, au kwenda disco, kwenda club, au kwenda beach, au kwenda kanisani, au kwenda sehemu yoyote, usijihusishe naye. Lakini hakuna mwingiliano wowote kwenye mitandao ya kijamii, mara ku Snapchat, mara ku like comment, mara ku share video yake, mara ku, hapana, sitisha kila kitu. Lakini hakuna kushare kitu chochote, kushare feelings naye, hapana.
Hakuna cha Snapchat, hamna. Usifanye chochote cha kuleta ukaribu naye, lakini usimuulize rafiki yake kuhusu maisha yake. Hii itatengeneza hali fulani kwamba oh, bado kumbe unaumia kwa ajili yake. Lakini hapa ni nini ufanye kwenye kipindi hichi? Basi tengeneza hobbies, passion, kuwa mtu mwenye furaha, mtu mwenye kufurahia maisha, kula bata, furahia na marafiki, posti matukio bora na mazuri kwenye maisha yako kwenye mitandao, ionyeshe kwamba una vibe, unafurahia, na tengeneza na tafuta ujuzi. Hii itaongeza thamani yako kwa muda mfupi na kumfanya yule mtu akuhitaji, kwa sababu umekuwa umepanda daraja, una thamani zaidi, na watu siku zote huwa wanavutiwa na watu ambao wana thamani zaidi yao. Lakini cha tatu au hatua ya tatu au na namna ya tatu ya kumfanya mtu akuhitaji yule ambaye mmeachana kwa muda mrefu ni kuboresha ule muonekano wako. Hapa ina maana gani na unatakiwa ufanye nini? Kwanza, nunua nguo mpya, onekana vizuri, una smile vizuri, una tabasamu, umevaa vizuri, umenyoa vizuri, uko smart kabisa. Lakini pia anza kudeti, tafuta mtu mwingine udeti. Usihisi unamchiti ex wako, usihisi unamsaliti yule mtu, kwa sababu hii kwanza itakufanya ufute yale mawazo mabaya, lakini pia itatengeneza vibe mpya kwenye mahusiano mapya, utafurahia maisha na itakufanya uzidi kuwa mwenye tabasamu, lakini na kufuta kumbukizi mbaya ambazo zilitokea. Lakini hatua ya nne na ya mwisho ya kufanya ni kuwasiliana na ex wako au yule mtu ambaye mlipotezana au mlichukizana, ili utoke naye. Kwenye kutoka naye sasa unatengeneza mazingira ambayo mtaweza kuwasiliana. Kumbuka kipindi hiki kile cha no contact, uliweza kuboresha maisha yako, uliweza kuspend with your friend, uliweza kutumia vizuri muda wako. Sasa baada ya kipindi hichi ni lazima uwasiliane na ex wako au yule mtu ambaye mlipotezana kwa kutumia text, ila sio kumpigia simu. Usiseme tu, kwa mfano hapo kwenye kuwasiliana, usiseme tu wewe au mambo, bali sema kitu kitakachomfanya ajibu. Mfano, ni muda mrefu nahitaji kuongea kwa sababu kuna kitu kinanisumbua hapa, nataka kununua kamera kesho, lakini wewe pia una ujuzi mkubwa juu ya kamera, vipi, unaonaje unisaidie kwa kuniangalizia? Hii imeonyesha kwamba hauna uhitaji naye kimapenzi, ila unataka msaada kwake. Hii itakutengenezea mazingira either ajibu ndio au akatae, lakini utatengeneza mazingira ya kukutana naye. Au muda mwingine unaweza ufanye hivi kwamba ni matumaini yangu unaendelea vizuri, nimebook tiketi yangu ya kwenda London wiki ijayo na wewe. Aha, na wewe unajua vizuri mazingira ya kule, bila shaka unaweza unisaidie. Sasa hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba unamtengenezea hali ya kuhitaji msaada kutoka kwake. Aidha kuna taarifa unazitaka kuzijua kule London, au kuna vitu unahitaji akutengenezee. Sasa hii inatengeneza mazingira hayo. Lakini pia ni kutengeneza SMS, iwe ni ya kawaida rahisi, lakini iwe na ya maana, iwe na ya msingi. Kumbuka, unapoleta hisia kwenye message zile, itaonyesha kwamba huyu kumbe anatengeneza trick ya kunivuta kwake, hapana. Kwa hiyo atatengeneza namna ya kuweka mbali. Lakini pia ni kutengeneza mbinu ya kutuma, kukutana naye uso kwa uso, kutumia namna asilia ya kumtumia SMS. Mfano, vizuri, nimesikia mengi kuhusu bendi labda ya Diamond, bendi ya mtu yeyote ambaye ni mwimbaji. Kama hutojali basi njoo nikununulie lunch ili ufurahishe ubongo, itakuwa vizuri na itapendeza. Na pale ukituma au ukikutana na ex wako, hapo ndo maajabu yatokee. Unapotokea sasa, umemtengenezea mazingira ya SMS na kaja akakufurahia na akatokea. Sasa tumia huo muda wa kufanya maajabu. Hapo ufanye nini? Kwamba usisahau hizo hatua za kwanza kabisa, ya pili na ya tatu, zizingatie. Usiwe ni mtu wa tamaa tamaa na kuonesha mihemko kwake, lakini pia apply tabia chanya kwake za tabasamu, kuwa mtu bomba mwenye furaha. Lakini muda wa kuonesha manjonjo yako, staili zako mpya, maendeleo yako kwenye maisha lazima usitumie. Lakini chukulia hatua hiyo kama ndo Unamdeti kwa mara ya kwanza. Hii itakutengenezea mazingira ya kuzidi kuwa ni mtu mwenye furaha na mtu mwenye mvuto kwake, na atakupenda zaidi. Asante sana, naitwa Johaness John. See you on the next lesson.